Ni Vee Money huyo na tupo naye studio Vanessa Mdee. Ni wimbo ambao upo kwenye album hii ya Money Mondays.
Hey.
Swebe, umemwona Bi Vanessa Mdee?
Nimemwona Vanessa, Bi Vanessa Mdee V Money.
Bi Vanessa. Mambo yako?
Poa.
Uko mzima?
Mzima sana, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda eh?
Yanaenda mama.
Juzi na umeyakimbiza.
Yanakimbia.
Unajua ni muda mfupi umeyakimbiza.
Yaani sijui watu wanadhani muda mfupi, mimi naona anyway bado muda mfupi sana.
Ni muda mfupi katika mziki.
Sana. Ndio.
Tofauti na ulichoanza nacho before.
Yes, of course.
Ehe.
Mm.
Kimziki mimi nakuona juzi tu hapa umeanza, lakini umekimbia di, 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 di,
Wajuzi.
Spidi.
spidi kweli kweli, mbona mwenzetu uko spidi hivyo? Eh?
Naona kama nilichelewa kuanza ndio maana.
Ndio maana unakimbia
Ah.
Eh.
kama uliamshwa hivyo.
Eh.
Yaani umekurupishwa bwana, muda unaenda we vipi?
Muda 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 dada.
Muda.
Okay. Na juzi nimekuwa na Ghana.
Yes, ma'am.
Ilikuwaje?
Ilikuwa fresh, tulikuwa tumeenda kwenye tuzo za Afrima ambayo ni tuzo moja kati ya tuzo kubwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Zinasherehekea mziki wa Afrika. Obviously tunashindanishwa wasanii wengi kutoka barani.
Bara la Afrika.
Yes, of course. Na pia wasanii ambao wanafanya mziki. Wasanii wenye asili ya Kiafrika ambao wanafanya mziki nje.
Hata kama nje ya nchi, nje ya Afrika, okay.
Yes, of course. So ilikuwa poa, nimehudhuria labda mara mbili tatu before na hii ilikuwa mara yangu ya tatu. Na nishai kushinda hizo tuzo kama nazo tatu.
Za Afrima.
Ndio za Afrima.
Na okay.
So ilikuwa hey, mwenyeji kabisa, lakini namshukuru Mungu sikuenda mwaka jana na mwaka juzi, so mwaka huu ulikuwa mwaka mwingine wa kwenda.
We mwenyeji kule. Ulipendeza, nilikuona ulidamshi.
Asante, nilidamshi.
Kudamshi?
Hatari sana. Pia Nedi alikuwepo, mlionana?
Cha kushangaza sikuwa nafahamu kwamba Nedi yupo na tulikosea kwenye communication, hata sikujua kwamba angehudhuria na alikuwa kwenye red carpet na nini.
Mm.
Isitoshe Watanzania kama tunakuwa sio wengi sana, so kumspot Mtanzania au mtu ambao unamjua wa nyumbani ni difficult sana, kwa sababu watu wengi, afu watu wa West Africa kama unavyowajua
Wanafanya ya kwao.
Yaani
ya kwao yani sana sana sana
Wanatamba.
wametamba, mnabaki wanyonge wanyonge kama mmevamia.
sana. Alafu mwanzoni nilikuwaga mnyonge, siku hizi hapana, sinaga unyonge, naingia kama yani wale wale.
Na we wale wale. Kwa sasa yule bwana kaa huyo hamjaonana kabisa.
Sikumuona kabisa, na tuzo yake ilitangazwa baada ya kwangu, kategori yangu. So hata aliposhinda sikupata nafasi ya kumuona akipokea tuzo, na I wish ningekuwepo.
Mm.
Yes, yes.
Ungekuwepo. Do need music jamani.
Do.
Ametisha sana.
Lakini hongera zake sana.
Sana sana sana.
Ametisha sana.
Lakini hii ni sehemu ya mwanamke wa shoka. Sijui ni mwanamke wa shoka, sijui mdada wa shoka.
Mdada bwana.
Mdada. Anakwenda in the making ya kuwa mwanamke wa shoka kweli kweli.
Of course, of course.
Yeah.
Lakini umeshafanya vitu vingi vikubwa. Umeachieve kwa kiasi kikubwa kimziki, kwa sababu tunaelewa mziki Tanzania unavyokuwa, hasa ukiwa mtoto wa kike.
Mm.
Wengi wana talents kubwa sana lakini hawatobozi.
Ndiyo.
Wanarudi nyuma, hatujui ni vitu gani vinarudishaga nyuma. Utasikia kaolewa, utasikia kazaa mtoto kapotea. Uongo?
Kweli kabisa.
Ehe. Na kama wapo basi wanapambana sana.
Yeah.
Ehe. So you are among of them ambao mbona Kiingereza kinatawala sana.
Ah, we kipige tu, kipige.
Kwa hiyo kwa nafasi hii nikwambie wewe ni washoka linalokuja huko baadaye.
Kipige.
Yaani nyinyi ndio mtakuja kuaga kama ma legendary wale kina Mbilia Bel, kina nani.
Amen, inshallah.
Ehe.
Uhondo.
Hii time huaga tunaongelea mbele kwa masuala ya watoto. Nimeona kwenu wote kama mnaimba eh?
Hey.
Dadako na mimi, kuna mtu before huko kwenu mwenye hiyo talent?
Yes. Mimi Mars. Yes. Babangu mdogo alikuwa DJ mkubwa sana Arusha. Alikuwa anacheza vinanda, alikuwa anacheza gitaa, alikuwa mtu wa music sana.
Music instruments.
Na alikuwa very, yes, very musical. So alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasherehesha sana nyumbani kwetu. Isitoshe, babangu na mamangu wote ni watu ambao wanapenda sana music. So hata kama na hizo sauti zao hizo za kawaida, walikuwa wanaimba sana nyumbani. So music was always nyumbani, yani tulikuwa tunasikia, yes, tunasikiliza mziki muda wote na mziki wa aina mbalimbali.
Na nyie mmekuwa mnasikia muziki.
Kutoka Maza alikuwa anasikiliza taarab, gospel, R&B, na Faza alikuwa anasikiliza ma jazz, ma blues.
Huku anaimba.
Huko anaimba. So familia imekuwa yani familia ya mziki sana.
Kwa hiyo mkajikuta na nyie mnaimba. Sasa nyie mlijuaje mnaweza kuimba?
Baba alikuwa anatuhusisha na mambo ya muziki mapema sana. Tulijifunza kucheza instruments, piano, magitaa na nini, alafu kuimba kwenye kwaya ya kanisani.
Ndio.
Niliimba sana. Zile Katoliki lakini.
Mm. Mm.
Unazijua zile?
Eh.
Mm.
No, nani amesimama.
Eh, eh.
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 Imba sana kwaya.
Sawa.
So yeah, so ilikuwa yani ni option kama ulikuwa una kipaji hicho au kipawa cha kufanya hicho kitu, kilikuwa naturally kitaanza kukua ndani yako. So yeah.
Na mimi
Mimi hivyo hivyo, she's doing very good. Yani mimi ni mtu fulani hivi ana vipaji vingi. Alafu sijui kama ushawahi kupata nafasi ya kukaa na Mimi Mars, ni mtu anachekesha sana.
tunapishanaga kwenye ngazi tu.
Mm.
Yani ni msemaji mkuu sana sana sana.
Tunakutanaga kwenye ngazi, mama hai dadi basi.
Ni mtu ambaye yani ana personality kubwa sana. So najua kuna vitu vingi yani she can do a lot of things.
Mm. Mm. Nilimuonaga kuna siku alifanya a throwback ya tangazo ambalo aliwaifanya.
Yes.
Ilikuwa ni tangazo la nini?
La magodoro ya kampuni fulani.
Miaka mingi.
Mm.
Mwaka sijui mwaka 2000 na kama sijakosea mwaka 2002, mwaka 2003.
Mimi nakumbuka nimewahi kuliona hilo tangazo.
Ulishawahi?
Ah, nilikuwa naliona back then
Safi sana.
Mm.
ITV walikuwa wakionyesha. Sasa nikaa sijui kama ni yeye sasa ndo amekuja kuithrow.
Yes, yes. Ndio yeye ali throwback, alipost na
Akiwa
Eh.
vimashavu vyake vile vile.
sasa kalikuwa kadogo, yani kama 5 years hivi.
Yeah. Yani baba yetu kabisa.
Yule ni baba yenu?
Yes.
Yule yupo kwenye tangazo?
Ndio. Yule ambaye anajifanya babu yake kwenye tangazo.
We.
Eh.
Babu, sijui nini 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 wanaongea.
Ndio.
Basi huko kwenu kuna mambo kwa moto moto. Yani talents zipo kuanzia kwa wazee
Eh.
Zipo.
huko. Basi niliona lile tangazo, sasa hey, kumbe huyu ni mimi.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa naliona kwenye TV lakini nikaa sijui ni nani.
Ndio.
Sasa miaka imeenda siku nyingi,
Siku nyingi.
Yeah, siku nyingi sana.
kwa hiyo anavyo throwback, kumbe ndio yeye. Alafu hajabadilika.
Hajabadilika hata kidogo, sura yake ni ile ile kakitu.
Yuko vile vile. Sasa kimziki mnabebana vipi?
So tuna label Mdee Music, kama unavyofahamu ndo label ambayo inasimamia kazi ya Vanessa, kazi za mimi na msanii wetu anachana anaitwa Brian Simba. Na label yetu imeundwa na shareholders watatu akiwemo mama, Vanessa na mimi.
Mamako mzazi?
Yes.
Uh-huh.
Ndio labda silent partner, wala hana ushirikiano kabisa.
Eh. Eh.
Lakini tulitaka kufanya hicho kwa kuwa tunataka kuendeleza yani legacy ya mzee. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuinua vipaji vya watu. In fact, kipindi ambacho yupo Arusha alikuwa mkurugenzi wa timu ya AFC kama mnaifahamu,
Mm.
Mm.
Arusha Football Club.
Arusha.
So ni mtu ambaye alikuwa anajua, anapenda sana vipaji, na sisi pia alikuwa anatutizama kwa jicho la in case ukipata fursa ya kufanya kitu ambacho kitakutoa kupitia kipaji,
Anapenda vipaji.
Yeah.
it's okay. So tunataka kufanya hivyo. So tuna hiyo, tunafanya Mdee Music pamoja na foundation yetu inaitwa Udada Foundation.
Mm.
Udada Foundation ni foundation moja ambayo inadeal zaidi na kuwainua wasichana
Mm.
Mm.
na mabinti. In fact, tulideal na hizo vaccinations za HPV ambao
Mm.
Mm.
unazungumzia. Yeah.
Mm.
Mimi enzi hizo maybe 3 years ago, 4 years ago nilikuwa moja kati ya watu ambao walizileta zile vaccinations zilivyoanza
Ndio.
Kuingia Tanzania.
kuletwa Tanzania, kuingia Tanzania. So tunapenda kufanya kazi za jamii pamoja na kuelimisha, pamoja na kuhamasisha, pamoja na kutoa fursa mbalimbali katika mashule mbalimbali.
Mm.
Uhondo.
Tumekuwa hapa kwa muda mrefu na V Mane, hebu ngoja tuone mtaani kuna swali gani. Tafadhali.
Kigoma hapa, niko pande fulani za Kibirizi stendi bana, unaongea na fundi Hamisi Full Migebuka Mr Fashion. Kwa siku ya leo naomba nimuulize Vanessa Mdee kwa sababu mimi nimekuwa nikimfuatilia sana Vanessa Mdee toka mwanzo hadi sasa hivi alipofikia. Sasa nahitaji kufahamu kwamba tunaona baadhi ya wasanii wanatumia kiki kubwa sana na baadhi ya mambo ambayo hayafai ili kuhakikisha tu wanafanikisha malengo yao katika muziki. Sasa toka nimemfahamu, sijawahi kusikia skendo za ajabu ajabu ambazo anazozifanya ili aweze kukiki kwenye muziki. Sasa anatumia njia gani ili aweze kutoa, hata anapotoa nyimbo ili nyimbo yake iweze kufika na kuna kuwafikia baadhi ya mashabiki zake. Umeona? Alafu pili, naomba kufahamu kwamba ni mafanikio gani ambayo ameyapata toka ameanza kufanya muziki. Umeelewa? Yaani mafanikio gani ambayo ameshapata makubwa na mabaya. Na la tatu la mwisho ni kwamba ni show gani ambayo nzuri sana aliwahi kufanya na ikamletea mafanikio makubwa, na ni show gani mbaya ambayo hatuisahau toka aanze kufanya show.
Mm. Fuli Megebuka toka Kigoma.
Eh.
Ana maswali mengi mazuri pia.
Mm, mm.
Mm.
Kuhusiana na kiki, unajua kiki ina watu wake?
Ndio.
Mm.
I say, mimi naweza nikajaribu kufanya kiki nikaflate kabisa yani.
Vikagoma.
Nikagoma vile. So kiki ina watu wake, hata kufanya kiki PR ni kitu ambacho sio kibaya.
Kibaya.
Ni sehemu ya promotion.
Mm.
So I think tuna misinformation au tumekuwa tumeweka kiki kwenye sehemu mbaya. Ndio kuna kiki ambazo sio nzuri, zina sifa mbaya, lakini still ni PR.
Eh.
Maana baadaye watu watazungumzia ile kazi, watazungumzia kazi ya so mimi nafanya PR ya aina nyingine, nafanya promotion japo hausikii nimefanya lakini ni promotion pia.
Mm.
Kuwepo hapa au kuwepo nje ya nchi nikifanya kazi, hizo zote ni sehemu za ninavyoita kiki, lakini ni promo.
Za promo.
Ndio.
Umeona?
Sasa huyu inaonekana anaongeza zile kiki za kijinga jinga.
Eh.
Siwezi, nitafleti yani, nitachekesha kwanza.
Na wamekuwa wengi.
Watu watashangaa. Sasa, imekuwaje huyu dada akachanganyikiwa ni wewe?
Ni wewe ni wewe au umedata?
Au ehe, hivyo. So
Alafu watu ndo wanapangusa kabisa na mchanganya. Kama ndio wewe basi tumesha. Basi.
basi wanasema basi mtaki tena, basi tushamaliza na story ya Vanessa ndo basi.
Basi. Kweli kiki zina wenyewe.
Zina wenyewe.
Ameulizia mafanikio, ameulizia show nzuri, show mbaya.
Mafanikio, si unajua binadamu kuna level tofauti za mafanikio. Kuna watu wengine wanaona gari ni mafanikio, nyumba, wengine wanaona kufurahi kwa mimi mwenyewe, amani
Yeah.
Kuwa na amani ya moyo.
ya moyo. Yes, ni kufurahi.
Eh.
Mi hiyo ndio furaha yangu, hiyo ndio mafanikio yangu. Yaani kwamba maishani mwangu sina stress za ajabu ajabu. Na mafanikio ya kunitosha mimi kujisikia kwamba kila siku nikienda kulala nasema asante Mungu niko fresh.
Mm.
Japo bado sijatimiza ndoto zangu au malengo yangu yote, lakini hayo ndio mafanikio yangu. Kusema kwamba yani mamangu yuko fresh, ndugu zangu wako fresh. Na tunaendelea kupambana na bado tunaendelea kufikia vitu vingi sana. So hayo ndio mafanikio yangu. Yeah.
Na show mzuri anasema ameuliza
Show nzuri, nilifanya show moja. Obviously napenda sana kufanya show. Mi sema ya muziki ambao napenda zaidi ni kuperform.
kuperform.
I must say kuna show nilifanya Mombasa.
Mhm.
Mwaka mpya, mwaka jana.
Okay.
Ilikuwa safi sana. Yaani kwanza watu hawakutegemea kwamba tungejaza na tukajaza na yani over kujaza.
Mm.
Alafu nilikuwa ni sio show ya watu wengi, ilikuwa mimi tu.
Mm.
Na tulikuwa tunaingiza mwaka. So mtu aje alipe hela aingie kwenye show ya Vanessa ku New Year's ni kitu ambacho afu hauko nyumbani. So ni kitu ambacho nilifurahi sana na nilikuwa na wanangu live band au madansa ambao tunasafiri nao kila siku.
Ndio. Eh.
So niliona kama kwa Watanzania na muziki na sanaa ya Tanzania tumepiga hatua ile siku.
Oh.
So it was a good time.
Na mbaya?
Na kuna show nilifanya London ya One Africa.
Mm.
Nilikasirika. Maana mimi nilikuwa nafanya kadri ya uwezo wangu kufanya show kali na nilikuwa nimejiandaa ipasavyo, lakini DJ alikuwa ananikatisha. DJ alikuwa sio wa kwangu na nilijifunza hapo kwamba sitaka nifanye show playback bila, never.
Na DJ wa huko huko. Upo razi ugharamike utoke naye
Mm.
Of course.
huko mnayewezana.
Bora uingie gharama kidogo, alafu by the way kila kitu kiko YouTube siku hizi, kiko nini. So unapofeli watu wanaona kwa wengi.
Eh, kweli.
So na hawezi kumblame DJ, hawajui ni wewe.
Wewe hapo.
So yani DJ alinikatisha, aliharibu sana seta, yani mic ilikuwa it was so bad. Nililia kama mbwa.
Afu uko ugenini sasa.
Alafu ni mara yako ya kushowcase, yani mara yako ya kwanza pengine, alafu nikasema Mungu, please.
Nadhalilika mimi jamani.
Yeah! Watanzania jamani.
Wanapokuwa na maneno, umejifanya umeenda Ulaya sijui kufanya show vimebuma.
Kumbe umeona sasa? Do.
Ehe.
Yani hapo sasa.
Hawajui behind the scene.
Alafu watu warudisha ripoti si wanakuwepo pale pale eneo la tukio.
Wako pale pale, yani muda unafanya hata Snapchat nini nini.
Kwa hiyo sasa hapa kimebuma unaona eh? Picha linaanza hadi halo.
Umeona? Wapogo yani.
Alafu hiyo ndo wanapenda wabongo wengi wanaipenda sana hiyo.
Sana. Kwani wanakuja kufanya nini pale? Si wanakuja wanataka usifanikiwe ili wawe na story.
Mm. Yes.
Lakini ukifanya poa, never hutasikia.
Mm.
Ati yo Vanessa aliua.
Eh.
We. Atakuja kukwambia akikuona, oh by the way nilikuona uliua.
Fanya show nzuri.
Sasa kwa hukuandika kule kama
Kama niliua.
Kama uliona maajabu nilofanya mie.
Yeah.
Okay, na muziki unavyouona wewe Tanzania, yani kwa Afrika sasa hivi Nigeria wanaongoza na Tanzania ndo tunafuatia.
Yeah. Na Tanzania namba 2. Ndio.
Unatuona tukimuondoa huyu mtu hapa juu huyu tukamgaragaza, baadaye Tanzania ndo tukatamba.
Number 1 wa Nigeria wana ushirikiano. Yani mkubwa sana, yani ma DJs, mashabiki, wanamuziki, hivi hivi hivi.
Wanamuziki wanabebana,
Hata kama wanafanya unafiki, still
Eh.
lakini wao wanataka Nigeria.
wanafanya kwa ajili ya industry. Umeona? Hawajifikirii binafsi binafsi, wanajifikiria industry.
Mm.
Hiyo number 1. Number 2, wanapenda sana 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 vya kwao, yani kupitiliza.
Yani ile ndio ule ule uzalendo ambao naongelea, yani ile tushikamane tufike sehemu nyingine.
Eh. Mm.
Isitoshe wale wana industry kubwa ndani na nje ya bara la Afrika. So obviously watatuzidi kwa numbers. Maana Nigeria wako milioni 100 na sijui 80 sijui 90 nchi ya Nigeria tu. Haya hatujahesabu wale ambao wanaishi London sijui UK sijui nini, si unawajuaga wale ndio wana nguvu.
Eh. Eh. Eh.
Sana.
Wale ndio wanawatia numbers zote ambazo unasikia za Nigeria nini, pesa za show nini zinatokeaga nje.
Nje.
Eh.
Sasa sisi hatuna wa East Africa ambao wako nje, ni kama wapo ni wachache, na kulipia show ya Vanessa kwa dola 50 hawaji. Nope. Hawaji.
Wako tayari wajifungie ndani wale kuku wao.
Ndio. Wakuchungulia Instagram kuone wale ambao walikuja.
Eh. Tena mtu anauliza tu, "Oh, utaenda kwenye show ya Vanessa?"
Umeona? Ehe.
Aisee, mimi huku mji nilokuwepo na yeye alipo huko mbali kweli, siwezi kufika.
Ah, no. Mbali. Lakini wale unasikia wanatokaga kama kuna show tumefanya juzi Dubai.
Eh.
Dubai ilikuwa imejaa wa Nigeria, wa London, wa Nigeria, wa Marekani.
Wa Nigeria.
Umeelewa?
Mm.
Yaani wanaichukulia kama ile ni kitu chao.
Mm.
Kwa hapo tutadunda hapo.
Lakini angalia, Nigeria na watu mia sijui na ngapi, okay sawa hapo. East Africa tukishikamana kama East African Community, tunaweza kufanya hicho kitu.
Eh.
Tuna lugha moja ambayo tunaimba inatubeba.
Inatubeba.
Tunaweza kufanya hicho kitu, lakini bado hatujafikiria hapo, bado tunataka kushindana.
Eh.
Bado tunapenda.
Tunashindanaje?
Na ushindani wa mtu kwa mtu, kundi kwa kundi, sio kwa ajili ya kuishindania industry ikue.
Ehe, kundi kwa kundi.
Uhondo.
Sababu umetembea sana, umeona vitu vingi ambavyo vinaweza vikawasaidia hata wanamuziki wengine ambao wanasikiliza. So for now, hii ilikuwa ni Bambino, wimbo mpya ambao utakuwa ukisikika zaidi na zaidi hapa EFM. Umesikika leo, tumeuanza hapa. Vanessa, wimbo mpya pamoja na Reekado Banks kutoka kule Nigeria. Mimi naona hapa muda wetu umekwisha, eh? Au bado Swebe?
Mm. Mm. Ndio huo kwishnei.
Haya basi twenzetu. Vanessa, uwe na weekend njema.
Yes, love. Na nyie wote mbarikiwe, asanteni sana.
Haya.